Tulikuwa tunalizungumzia
La gari la taka.
la magari ya kubebea taka, nayo ni takataka.
Ni aibu hiyo.
Gazeti la Mwananchi limekuja na ripoti maalum, utasoma harufu mbaya, ubovu na kumwaga taka njiani. Hii ni miongoni mwa kero zilizoibuliwa na wananchi wa jiji la Dar es Salaam kuhusu magari yanayotumika kubebea taka, na ni kweli yanamwaga ule unasema nini ule urojo urojo ule wa uchafu ule, yani yanamwaga.
Ay, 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 ay.
Pita njiani, wewe ukitembea kwa miguu hivi unakutana nao barabarani.
Wewe bwana unasema hivyo, omba Mungu lisitokee la kutokea likafa jirani na nyumba yako.
Sasa jirani na nyumba yako. Sasa licha magari hayo kufanya shughuli hiyo muhimu, yapo malalamiko kuhusu ubora wake, huku wengi wakiyanyoshea vidole kuwa ni miongoni mwa vyanzo vya kuongeza taka, nayo ni takataka.
Lakini sasa okay.
Kuna mambo mawili, tunalipa hela ya taka ili hawa mabwana wapate pesa ya kutosha ili waweze kwenda kununua magari yenye ubora,
Nilikuwa nakuja huko huko.
Kuna nyumba kila mwisho wa mwezi.
Mimi nakuja huko huko. Ngoja.
kwa sababu chumvi, gari sahihi la kuzolea taka si gari inapatikana kwenye senti mchekea mchekea,
Ndio.
So Isuzu za kubinua zile.
ni mtambo. Ni mtambo ambao utazoa taka kulingana na aina ya taka.
Nataka.
Kwenye mataifa yaliyoendelea gari zinakuja kulingana na kalenda ya utoaji wa taka ambayo kila nyumba inayo. Yaani siku ya taka za karatasi itakuja gari ya kubeba taka za karatasi.
Ndio.
Siku ya taka za chakula itakuja gari ya kubeba taka za chakula. Siku ya taka za plastiki itakuja gari ya kubeba taka za plastiki.
Ndio. Ndio, ni sahihi.
Sisi tunatia chupa, nailoni, ubwabwa, mchicha, nguo kwenye gari hili, gari moja.
Mifupa.
Pampers.
Alafu gari hilo lenyewe takataka ni shilingi 3,000 kila nyumba. Katika mtaa wenye nyumba 50 zinalipa nyumba 6. Ni nani atakayeenda kwenda kununua gari milioni 100 plus aje awazoleeni taka alafu mwisho wa mwezi apate 32,500?
Unajua Zembwela, tukiweza kutengeneza kwa mfano mzuri chupa za plastiki. Chupa za plastiki hizi. Sasa hivi ni demand tayari. Wao wameshafanikiwa. Unajua sasa hivi huwezi kukuta chupa plastiki. Dar es Salaam tu mfano, huwezi kuikuta. Yaani ni dili. Sisi wazee wa alfajiri tunaona jinsi ambavyo watu wanavyogombania wale.
Ndio.
Wao wameshaweza, wametengeneza demand. Ina maana yule mfumo rejelezi, nini?
Recycling.
Sitaki Kiingereza chako bana. Rejelezi, si rejelezi, rejeleza, Kwenye plastiki umeshaitika.
Rejeleza.
Kwa hiyo tayari ishakuwa biashara nzuri. Sasa hizo taka nyingine hizo inabidi ukiweza kutengeneza demand kama hiyo ya plastiki, ndipo tutakuja na mfumo sasa makubwa kweli kweli.
Mahitaji yakawa makubwa. Bwana, vyakula vyote mabaki sasa tunatengenezea chakula cha mifugo, hakuna kutupa.
Yaani hamna wewe pale home mwenyewe unazingatia. Si umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nadhani, kwa sababu mimi Zembwela nikwambie tu ukweli, biashara ya taka ni biashara kubwa duniani kama biashara ya chakula, kama biashara ya nguo, kama maana ni kitu ambacho kinazalishwa kila sekunde.
Kila siku
Hakuna mtu asiyezalisha taka. Imagine. Kila binadamu hai na kila kiumbe hai kinazalisha taka. Kwa hiyo biashara ya taka wenzetu walioendelea ishakuwa yaani watu wako na uwana kwa ajili ya kupata biashara ya taka, kusanya taka. Kwa hiyo wakaenda mbali mpaka wakatengeneza mifumo hiyo. Kwa hiyo sisi tukifika sehemu, kwa hiyo hapa ni jukumu sasa la ndio hiyo kina ndugu zetu wale mamlaka ile sasa ndio unajua, asante sana.
mamlaka. Washashindwa kama Kariakoo tu.
Tutengeneze, turuhusu wawekezaji waje.
Washughuli.
Mtu mpaka ifike mahali kama unavyoona watu wanaenda wanatoa nyaya za umeme zile, sababu demand iko demand iko wapi?
Wanaziba kopa juu.
Iko juu. Yaani mpaka mtu wewe unaweza kutamani ukachukua chupa ya soda ile, ukachukua soda ile ukanunua soda ukamwaga soda ukauze chupa.
Unaweza kumpiga mwanao ukazo chupa.
Sio umenipata mzee wangu?
Yaani mwanao anaenda kumwaga taka, we nitakutandika taka sisi zina. Yaani wewe unakuwa mkali ili ukusanye, unajua debe moja ili la ubwabwa ugali na mabakibaki ya mboga mboga sikosi 10,000.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya njia ambazo itatutoa hapa tulipo.
Unaona maneno?
Sababu otherwise sisi taka ni taka tu, kila kitu ni taka tu. Wakati wenzetu washabadilisha mtazamo. Washabadilisha mtazamo.
Mtazamo
Yaani haoni taka, anaona hela.
hela.
Fursa.
Wewe kwenye mfereji unakuta kinu.
Kinu kabisa kwenye mfereji.
Wewe mwenyewe Musa, ukienda nchi za watu siku ya pili tu unabadilika tabia kuhusu jinsi ya kutupa takataka. Day tu unaweza kuona noma. Au uongo bana?
Lakini hapa
Yaani wazi.
Yaani ukifika sehemu unaenda kutupa chakula huko, umeshika chupa yako, unajua hapa nitachupa changu naweka hapa, chakula unamimina hapa, kizibo cha soda unaweka huku.
Chupa. Na wakikuona mjinga anakuandikia plastiki, karatasi, vyakula. Wanakubandikia.
Bana, sasa wanasema
Ukifika huko ndio njia pekee.
Ndio.
vigezo vya magari ya taka yanapaswa kuwa na vifaa kama vile mifumo ya kubana takataka, mikono ya automatic na mabomba ya kuchota ili kuboresha ufanisi.
Alikuja magari Mikocheni hapa. Mbona kashindwa yule bwana?
Sana mzee bwana wewe nani ya rafiki yetu nani kwa mradi wake mkubwa sana Masha.
Sasa.
Lao Masha, mradi mkubwa sana, kumbuka ile green nini, ile green nini.
Yako wapi?
Yako wapi?
Charlie.
Chali. Wewe na gari inasaga vyakula ya chupa.
Ya ile ni mitambo.
Kaka. Nasikia oi pwa.
Shughuli imeisha.
Haya.
Kurasa za magazeti.